Hilo kundi ni la wamama mashujaa, ni wamama wa Bondo pia. Sio mara ya kwanza wamama hao wanatupenda sana, kila muda tukiwaita wamama wapo tayari kuitika. Au wamama leo pia walikuwa na jambo lao muhimu sana tu, lakini kwa heshima ya wamama wa Bondo Texas, wamama wameamua kuja kushirikiana na sisi. Jamani, sio upendo? Texas juu! Tushikamane jamani, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Wamama hao grupe yao inaitwa Love Has to Continue. Wamama, mnasikia hilo jina? Likisapotiwa na dada Salima Mbochwa kutoka Phoenix, Arizona kama mama kiongozi. Lakini leo nimeletewa mawifi wangu wazito wakipatana na dada Mama Lucy. Dada karibuni. Tunaomba tu jamani, furaha, msituchoke, mambo mazuri yapo hapo mbeleni hapo. Kisha hapa tutakuwa na jambo linalofuata la mchezo. Tuna mafunzo wa mama, mtaona kidogo tu kwa mama zetu watajiandaa kisha hiyo, alafu tunajua la kufuata, alafu tuna jambo la kusapoti. Hatuchezi hapa. Bacho cholo chabi wembe bope lono suku twataka ube mfano kwa itomboka Texas. Kama gisi mmesikia dada hapo alitaka kuibuka tu. Dajoa. Hapana mama, pole pole. Dada Love to Continue, karibuni. Nisi msemaji sana. Piga kelele kwa dada wa Phoenix. Kiongozwa na mama de mama, mama mama kama wifi mzito. Dada karibu.
Asante sana. Wakina mama oye! Wamama juu! Jamani, leo ni siku yetu. Kama alivyosema mama kiongozi, nimezoea kumuita Damu Aje, naomba mnielewe tu. Sisi ni kundi la wamama wa Love Has to Continue, tunapatikana Phoenix, Arizona. Na kama alivyoongea kwamba kiongozi wetu ni dada Salima Mbochwa, lakini leo hayupo hapa. Na kundi letu tuko kama watu 20 tu, hatuko wengi, na tunakuwa tuna kiongozi na msaidizi wake, pia tuna mchunga hazina na katibu. Hiyo ndo kamati, alafu wengine wote kwenye kundi ni washauri wa kundi. Na kama alivyosema, leo tulikuwa na siku muhimu sana kwenye kundi letu, kwa sababu binti yetu mmoja leo tulikuwa tunastahili tumsafirishe kwenda kwake, anaenda kuolewa. Lakini tumeamua tuliache hilo, wengine walishughulikie, sisi tuje tuwakilishe kundi letu. Na kama
Asante.
kamati ya wamama wa Love Has to Continue au kama grupe letu, nina maneno machache.
Bado.
Maneno machache tu nitawaambia wakina mama wa Texas. Kitu kikubwa ambacho kama mwanamke unatakiwa ufanye ni kujiamini. Mwanamke, na kuomba ujiamini.
Soko. Ndio.
Toa mashaka, toa hofu, kwa sababu sio jambo jepesi mwanamke kusimama kuweka ukumbi wa watu kama huu. Sio jambo jepesi kabisa.
Ndio.
Na nikwambie tu kitu kimoja, mwanamke bingwa hachoki mpaka afikie ambacho anakitafuta. Wameanza muda mrefu hawa, wamejiandaa labda mwaka mzima mpaka kufikia siku ya leo.
Asante. Ndio.
Kwa hiyo usichoke, usikate tamaa. Umeanza kuuza kitenge kimoja, endelea kuuza viwili, vitatu mpaka utafungua duka. Usichoki kabisa. Na jambo jingine, endelea tu kupendeza. Mama, endelea kupendeza tafadhali.
Mama kama mama, tupo.
Endelea kupendeza, endelea kujiamini, endelea kupambana.
Kama mama stylish.
Na mmoja amesema, anasema tunakuja hapa kuonesha vitenge. My dear, acha tuvae vitenge.
Kwa raha zetu.
Wengine huko nyumbani huko tulipindua. Kwa hiyo tuko hapa tunapata hizo pesa, hata tuvae vitenge. Na jambo la mwisho niwaambie, mwanamke mwenye busara, mwanamke mwenye hekima, mwanamke mwenye kujiamini huwa hana chuki,
Waambie.
huwa hana bifu.
Tuambie.
Ikiwa wewe ni mwanamke unajiamini, huwezi kuwa na bifu na mwanamke mwenzako,
Tupo. Asante.
wala huwezi kuwa na adui hapa chini ya juu, kama kweli wewe ni mwanamke ambaye unajiamini.
Asante. Asante.
Mwanamke mwenye woga wa Mungu anaweza kuitunza familia yake, anaweza kusaidia jamii ikiwa na woga wa Mungu.
Ndio.
Na jambo la mwisho nawachia mama wa Texas, Mithali 31:29 inasemaje? Binti za wengi wamefanya mema, lakini ninyi mmewazidi yote. Mungu awabariki.
Asante wamama. Wamama, furaha ipo. Jamani, hiyo ni burudani tosha. Tusikai wamama wa Houston ama Texas tunaogopa. Ma etai no yene na boba. Abeno. Ba no tabale baneto.